Tafadhali usivuke video hii. Hizi ni dalili za mtu aliyefanyiwa uchawi au hasadi. Kila analolipanga halitimii. Akiomba kazi hapati, na akipata pesa hazikai. Akifanya biashara watu wanabaki kuuliza bei na wanaondoka, na ikitokea ameajiriwa sehemu basi atachukiwa bila ya sababu. Ukiona dalili hizi na katika mwili wako ukaona vitu vinatembea mwilini, ukahisi vitu vimekaa hapa kwenye koo vinataka kutoka lakini havitoki, vitu mgongoni, ukahisi kwamba miguuni kuna ganzi au mwilini kuna ganzi, mara sijui kama kuna mdudu anakutembea anakuingia katika sikio, mara ukilala unaota ndoto za kukimbizwa, ukilala unaota ndoto unatumbukizwa kwenye shimo au unakimbizwa na wanyama wakali, mara nyingine unaota unapaa, mara unakimbizwa na watu wasiojulikana au unawajua, au unaota unalishwa vitu usiku. Na kuna utofauti kati ya kijicho na hasadi. Kijicho ni uchawi wa jicho la mchawi, anaweza kutizama tu biashara yako au anaweza akatazama tu mfano gari lako, yani kitu chochote ulichokuwa nacho akikiangalia tu kwa jicho baya lile la kwake la kiuchawi, basi inakuwa ndio tayari kashakuloga. Hasadi ni kile kitendo cha mtu kuchukia mafanikio yako wewe na kutamani yaondoke. Kwa hiyo anaweza kufanya jambo lolote ili kuhakikisha wewe unashuka badala ya kupanda. Yaani yeye kukuona wewe unafanikiwa, anasikia bugdha, anasikia dhiki, haijalishi kwamba umemfanyia makosa au hujamfanyia. Yaani yeye hapendi tu. Hivi vitu viwili vina kama vile vinataka kufanana lakini vina utofauti kidogo. Kama una shida hii, nitafute kwa namba ambazo ziko hapa juu inshallah, na tutasaidiana na Allah atakujalia utapona kwa idhini yake. Shukrani sana wa jazakallahu khairan.